Kucheza miloboti pale, wamecheza binadamu, kwa hiyo wauheshimu mpira. Haina noma.
Bwana Mnandi, tuambie bwana vile ambavyo leo mmewafanya wapinzani wenu.
Leo sisi tumewashenyeta. Leo tumewashenyeta, wametufuata mazoezini, wametufuata kambini, lakini leo wametukimbia uwanjani, wameenda wamelala katikati, vifua wazi. Ile jina lao la gongo wazi wamelionyesha hapa. Katikati ya uwanja mtu analala gongo wazi. Hatuchezi. Sasa hatuchezi maana yake nini? Hii ni football. Tumekubaliana tuje kucheza game. Wao wamecheza wachezaji wao 11 na sisi wamecheza wachezaji wetu 11. Na uzuri ni bonanza, huwa wanabadilishana, wakaingia 11 wengine kipindi cha pili. Sawa, lakini wakaandamana, wanasema wao wamechezesha ndondo. Wale wao kipindi cha pili walikuwa nini wale? Mchele ule. Ule wao ulikuwa mchele.
Wanachama wa Yanga Africa.
Wanachama na sisi wamecheza wanachama, kwani kacheza nani hapa? Ulimuona hapa mtu wa Tabora akacheza? Umemwona mtu wa Ndanda akacheza? Imecheza Simba na wao wamecheza mashabiki na wanachama wa Simba. Kwa binafsi bonanza lilienda vizuri, lakini kwa sababu wao washazoea kushinda, hawakubali kufungwa, na ndio maana wamelalamika, wamevunja mechi. Kwa hiyo maana yake kwamba bonanza la kwanza historia imeandikwa kwamba nyuma mwiko mafansi wao wamevunja mchezo, wamekimbia. Mpaka Meja wamemkataa leo. Ndugu yao wanamkataa Meja. Unamkataaje Meja? Wanamkataje Meja na yule ndugu yao? Kwa hiyo mimi naamini binafsi wakajipange. Msimu ujao tutaangalia mkoa mwingine. Kwa mashabiki mliokuwa kwenye mikoa mbalimbali, mjipange, tunawapelekea burudani huko huko mlipo. Hii tumeanza tu. Hii tumeanza. Wajiandae, tunawaletea burudani huko huko walipo. Hii ni trailer tu. Hii leo ilikuwepo kwa ajili ya kufungua AFCON. Kwa hiyo sisi kama Tanzania katika mataifa yote, sisi ndio tumetengeneza mashabiki wetu kwa attention kwa ajili ya AFCON. Kwa maana yake Watanzania wote tuendelee kuisupport timu yetu ambayo wanacheza tarehe 23. Tuwasupport tarehe 23, tuwasupport tarehe 27 na tarehe 30 kwenye michezo yao mitatu, kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kule Morocco.
Kipi ambacho Young Africans kimewafanya waweze kukimbia leo?
Waliona watapigwa goli 4 au goli 5 na ndio maana wamekimbia uwanjani. Lakini wangeona ile mechi wanaimudu, wasingeweza kukimbia kwa sababu wametia ndondo, sisi tumetia maharage. Wao wametia ndondo, sisi tumetia maharage.
Hamna.
Yeah. Sasa wanavunja mechi waje, mashabiki hawataki, wachezaji wanajifanya wao tucheze. Chupa zinarushwa, mechi imevunjika. Kwa hiyo Tatu Malogo aliwaonea huruma ili mechi icheze. Dakika 30 unaandamana nao wa nini? Maliza game tu. Watu wamelala uwanjani, unataka nini?
Lakini mechi imeisha vizuri.
Mechi imeisha vizuri.
Goli zile zina mbambamba kwani?
Hazina mbambamba, watu wameondoka na jogoo baba. Mzee wa majogoo kutoka Azam FC wameleta jogoo kilo 40, watu wamemchukua, tunaenda kunywa supu. Watu wanakunywa supu za kunguru, sisi kesho tunakunywa supu ya majogoo.
Albadili haisomi kesho.
Albadili sasa utajua wale waliotangaza kusoma Albadili watasomea majasusi ndani. Sababu kwa mashabiki na wanachama Albadili leo imepita. Hakuna mwenye shida, tumeshinda. Albadili watasomewa kule ndani. Sio mashabiki na wanachama, si kwetu kuko salama.
Leo Albadili
Albadili kwetu sisi imeshatusafika, kesho Albadili itawaandama wale waliokuwa ndani wanasema kuna jasusi. Lakini kwa mashabiki na wanachama hakuna jasusi. Wamekandwa safi, wametufuata kambini, wametufuata kwenye kiwanja cha mazoezi Kines, lakini leo hapa wamekandwa. Eti wanashota mchanga Kines. Sasa tunachezea Kines mechi. Sasa sisi ndio ifunga wenyewe. Leo wamefungwa hapo. Dr. Mo alipiga hat-trick jana mazoezini, lakini leo kawaonyesha kwamba mimi sibahatishi, kaweka hapo. Sasa unalalamika wamefungwa na Dr. Mo, wanasema wamefungwa na Ndondo. Dr. Mo Ndondo. Hao wamezidiwa uwanjani.
Wamefungwa na Tobi.
Wangefungwa na mtu ambaye wanamwataki yule, si ana vinywele si na nini, wanajua si ndio yule mtu wao. Alasane nani yule? Yule Conte. Si yule sio Conte. Yule mwanachama wa Simba na influencer yule. Ila wao wanaona hawamjui na hajafunga. Kwa hiyo kafunga Tobi mwanahabari, lakini kafunga Dr. Mohamed. Kwa hiyo wasilalamike, tumewakanda safi, tujipange kwenye mabonanza yanayokuja.
Pengine labda mnatoa salamu gani sasa hapa kuelekea kwenye dabi? Maana mmeshafungwa mara 6 mfululizo.
Tumeshafungua kodi. Tumeshajua jasusi alipo, manake saizi tunaenda kumchukua kwenye chumba alipokuwepo. Muda wote tunamnyofoa jasusi Simba kwenye dabi ya mwezi wa 3 tarehe 1. Tujiandae kushinda, na nawaomba wale viongozi wanaitakia mema klabu ya Simba, tupeni mechi. Bonanza watu goli 2 tu hatuchezi. Wameandamana mara 2. Tupeni mechi tarehe 1 mwezi wa 3. Tunawapiga goli 5 pale kwa Mkapa. Nawaambia hapa, hii tumewaonyesha trailer, watupe mechi. Waachane na hao majasusi watoa taarifa, watupe sisi mechi. Kwani hapa tulikuwa wametufuata mpaka kambini. So wangetoa taarifa wangeshinda. Wamekwepa geti hapo, wamepitia kule. So wamefungwa. Hakuna cha jasusi wala kimeo. Tumewafunga hapo. Wanaandamana, tucheze, wanalala katikati ya uwanja vidali wazi. Kama kawaida na jina lao la gongo wazi. Wamelala hapo. Kwa hiyo naamini tupeni mechi sisi ya tarehe 1 mwezi wa 3, tunawanyosha mapema na asubuhi tu.
Mapema
Kama tumewanyosha hapa, wameandamana ndugu zao wanarusha chupa. Siku hiyo warushi chupa, watang'oa vile vitu kwa Mkapa.
Goli gani lile ukiliweka kwenye klipu zako zile, Young Africans wanakuwa wanaumia kweli kweli?
Magoli yote yale leo watakuwa waangalii. Yale magoli watakuwa wanaangalia Nkonzala tu, wakiwa nyumbani walikuwa wanaangalia huko wanacheka. Wao watu angalia yale magoli, naamini hilo. Hawatu angalia yale magoli. Yeah.
Best performance wameonyesha.
Performance bora sana, performance bora sana. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba.
Neno langu kwa mwisho wa wana Simba, kuweni wapole, kuweni watulivu, tuaminini sisi mashabiki na wanachama. Tunaenda kumuibua jasusi alipo muda wote na wakati wowote atakaa barabarani.
Shukrani sana.
Asante.